Kaunti hiyo ya Nakuru, mtazamaji, na watetezi wa haki za binadamu wamekemea mauaji ya vijana wanne yaliyotokea katika eneo la Barut katika kaunti hiyo waliohusishwa na magenge ya wahalifu ambayo yamekuwa yakitatiza usalama katika eneo hilo. Wakizungumza baada ya upasuaji wa maiti ya wanne hao, wa makundi hayo yamelaumu polisi kwa kile wanachotaja ni kutekeleza mauaji hayo kwa njia ya kiholela na kwa kutaka na kutoa ripoti tofauti kwa njia ilivyotekelezwa mauaji hayo, huku wakieleza kuwa wanaunga mkono hatua za polisi za kufurusha magenge ya kihalifu katika mji wa Nakuru. Viongozi hao watetezi wa haki za binadamu wameomba polisi kutekeleza majukumu yao kwa kutumia sheria na haki pamoja na uadilifu.
Kusema kweli, hao vijana hawakuwa wanatembea usiku, walikuja wakatolewa kwa nyumba. Hakuna mwenye alipatikana akitembea barabarani. Hata hizo masilaha wanasema walitoa, kama huyu wetu alitolewa tu akatoka nje, hakuna silaha yote ilitolewa kwa nyumba.
Tu kujua ya kwamba Waziri Matiang'i aliposema ya kwamba haki za binadamu zitaweza kuondolewa wakati wanafanya operesheni zao, hatukutarajia ni maneno kama haya ambayo yalikuwa yanafanywa. Tuseme tumekashifu swala hilo, na pia vile vile tumeelezewa na jamii eneo la Baruti ya kwamba wale askari ambao walikuwa wanaenda boma kwa boma wakitoa mtu walikuwa na list ambayo walikuwa wanasoma, na walisema ya kwamba wana watu wengine 12 ambao wamebakisha kuua.
Three of those young men were shot twice, one in the head and one in the chest, in a manner that depicts a similar pattern, showing they most probably were executed by the same individual. The fourth young man, a 16-year-old, was shot five times, twice in the head, twice in the body, and once in the hand. According to Dr. Titus Ngulungu, who performed the autopsy, he confirmed that all of them were shot within a short distance. It was close range. It was not far as perhaps others would want us to believe, but this indicates that these young men were executed in cold blood.
Kampuni